Shule ya upili ya Lugulu ambayo wachezaji wake sita walishiriki mashindano ya kombe la dunia kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 nchini Mexico mwezi uliopita walipata sababu ya kutabasamu baada ya ushindi wao ambao haukupatikana kwa urahisi. Hata hivyo, walitumia uzoefu na mafunzo waliopata katika mashindano ya dunia kuhifadhi taji walioshinda mwaka jana. Cheptil nao waliacha wakishangilia ushindi wao wa seti 3-1 dhidi ya Malava katika kitengo cha wavulana.
Wanaingia kule.
Katika kandanda, shule ya upili ya Lang'ata kutoka Nairobi bado inashangilia ushindi wake wa mabao 3-1 dhidi ya Kapenguria. Kapenguria walikuwa wakiwania taji lao la tatu. Hata hivyo, walianza kinyang'anyiro hiki kwa vishindo, kwani walichukua uongozi baada ya dakika 8 pale nahodha wao Joseph Odanga alipoishangaza Lang'ata na bao la kwanza. Lang'ata waliweza kukomboa na kupata uongozi kupitia Kelvin Omondi dakika ya 60. Lang'ata hawakuwapa wapinzani wao muda wa kupumua. Watampongeza Owen Kapkama wa Kapenguria ambaye alijifunga kwa kuipa Lang'ata uongozi wa mabao 2-1. David Gateri alihakikisha ushindi kwa vijana wa Lang'ata kupitia mkwaju wake wa dakika 83. Ushindi wa Lang'ata ulimaanisha kuwa Nairobi imenyakua mataji mawili baada ya St Teresa kushinda kikombe katika kitengo cha kinadada. Kakamega walichukua nafasi ya tatu baada ya kushinda Mivumoni ya mkoa wa Pwani kwa bao 1.